A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Watazamaji wapenzi, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha hapa kwenye kikao hiki ambacho ni kikao cha 20. Na katika mazungumzo yetu katika kikao hiki tutajaribu kumalizia mazungumzo yetu ambayo tuko nayo, kwani hiki ni kikao cha mwisho, hata ingawa mazungumzo ni marefu na ni mapana na bado sehemu kubwa ya risala ya Malik Ashtar hatujafikia, lakini kwa taufiki ambayo tumepata tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kiwango hiki kidogo ambacho tumekuwa tuko nacho tumeweza na kitatusaidia katika mambo yetu ya kila siku, yale ambayo kama ni mtu ambaye kama tulivyosema, ambayo wanataka kuchukua majukumu ya uongozi na kupigia kura, kama wataweza kufaidika na nukta hizi ambazo tumeelezea, zitasaidia katika yeye uongozi wake na usimamizi wake akishachaguliwa. Na kwa wale ambao wanataka kuchagua, wamejua kiwango kikubwa cha sifa ambazo kiongozi ambazo anatakikana kuwa nazo ili yeye aweze kuchaguliwa na awe atangulizwe mbele ya wengine. Na miongoni mwa mambo ambayo bado tutazungumzia ni sasa tunazungumzia kuhusu jambo la ushauri. Tulisema ya kwamba katika kikao kilichotangulia ya kwamba ushauri ni kitu ambacho kinahitajika. Yaani kawaida mtu ambaye ni mwenye akili anahitaji kuongezea akili yake, kwa sababu binadamu anajua ya kwamba yeye sio kamili. Hakuna mtu ambaye ni kamili, kila mmoja na kasoro yake. Hata uwe ni mwerevu vipi, kuna mambo ambayo wewe huyaoni, huyajui, unahitaji mwenzako kukuongezea. Akili zinapokusanywa zinakuwa ni zenye kuwa na ukamilifu zaidi. Sasa ili tukizungumzia kuhusu umuhimu kwanza wa ushauri kabla ya kuelezea washauri wasiofaa, ni kwamba tunakuta ya kwamba kwa mfano Imam Ali anasema kuhusiana na mshauri, ni umuhimu wa kuwa na mshauri. Anasema ya kwamba haqqun ala al-aqili an yudhifa ila ra'yihi ra'yi al-uqala, yani ni haki, hili ni jambo la haki ya kwamba kwa mwenye akili afanye kuongezea rai yake, maoni yake kwenye rai za watu wengine wenye akili. Ikiwa we ni mwenye akili, usitosheke na akili yako. Mwenye akili kawaida anatafuta njia ya kukusanya akili za watu wengine, yani maoni ya watu wengine. Zinapokusanyika kasoro zinapungua. Kila akili zinapokuwa ni nyingi zinaunga jambo mkono na kwa kutumia akili na elimu na ujuzi na tajruba, hilo jambo linakuwa lina nguvu. Lakini unapokuwa wewe uko peke yako, kuna uwezekano ya kwamba labda ulikosea mahala fulani, kwa hivyo haina nguvu katika maoni. Kwa hivyo ni jambo la akili. Wayadhumma ila ilmihi uluma alhukama, na mwenye akili ni haki yake ya kwamba aongeze, aunganishe nini elimu yake pamoja na elimu ya watu wengine wenye hikma. Vile anavyojiongezea, hii inasaidia kusaidia jambo linakuwa ni linafahamika zaidi na unakuwa na ufahamu mkubwa zaidi wa jambo hilo. Pia vile vile anasema ya kwamba jambo la kubaki na rai yako na maoni yako peke yako, yani udikteta katika rai, katika maoni, hautaki kusikia rai ya mtu mwingine, maoni ya mtu mwingine. Huu udikteta unamfikia wapi? Utabaki na shida gani? Imam anasema ya kwamba manistabadda bira'yihi halak, mwenye kufanya udikteta na maoni yake, yani mwenye kubaki na maoni yake peke yake, hataki kushirikiana na mtu mwingine, hataki maoni ya mtu mwingine, halaka. Wewe sio kamili, unahitaji ya wengine. Waman shawara rijal sharakaha fi uquliha, na mwenye kushauriana na watu na wanaume na watu atakuwa ameshirikiana katika akili zao, akili zake zitazidi. Hiyo ni moja. Nyingine pia anasema kwamba ma tashawara qaumun illa hudu ila rushdihim, Yani mtu yoyote ambaye atafanya kuchukua ushauri kutoka kwa watu ataongoka kupata nini? Na kupata yale mwongozo walio nao, uzuri wao, ukamilifu wao ambao yuko nao, yeye naye pia atapata hii ukamilifu na uongofu ataufikia. Hii ndiyo sababu ikawa nini sasa. Lakini falsafa iliyoko, lengo na sababu hasa ya kufanya ushauri ni nini? Tumejua kiasi fulani. Hapa kuna hadithi pia inasema, Imamu anasema kuonyesha umuhimu kwa nini mtu afanye kuomba ushauri katika mambo. Inasema innama khussa ala almushawara lianna ra'yi almushir sirfun wa ra'yu almustashar mashubun bilhawa. Yani kwamba anasema ya kwamba hakika ushauri umetiliwa mkazo na ikawa mtu anaambiwa afatilie jambo hili la ushauri ni kwa nini? Lianna ra'ya almushir sirfun, ni kwa sababu maoni ya huyu ambaye anakupatia ushauri ni safi, hayana mchanganyiko na kitu kingine. Ye hafikirii jambo lingine, anataka tu kukufaidi. Kwa hivyo akizungumza kuhusu uzuri wa kitu hiki au ubaya wa kitu hiki, anazungumza akiwa yuko nini safi halisi, yani hajachanganya fikra hii na hii ati kwa sababu yeye anataka hilo jambo labda atafaidika naye. Lakini wa ra'yul mustashar mashubun bil hawa, ama maoni na rai ya huyu mtu ambaye anatoa ushauri, anayetolewa ushauri, anayeomba ushauri, yeye shauri yake akiwa akitaka ushauri yeye mwenyewe kujitolea, ushauri wake umechanganyikana na matamanio. Yani anasema ninataka kitu hiki au nataka kujua uzuri wa ubaya wa hiki kitu, lakini ndani ya moyo wake kuna kitu ambacho anataka yeye mwenyewe anataka kikifikie. Kwa hivyo hiyo ushauri wake utakuwa umechanganyikana na nini? Na matamanio yake, anataka kitu hicho. Kwa hivyo hatafanya kile ambacho kiko safi. Kwa hivyo ukimpatia mtu ambaye sio wewe, maoni yake yatakuwa ni safi zaidi. Sasa tukirudi tukienda kwenye mazungumzo ambayo Imam amesema katika mazungumzo yake haya au maneno yake ambayo alimwandikia katika risala hii Malik Ashtar anasema watu watatu aslan usiwaingize kwa sababu wana kasoro, na sababu zake ameelezea. Anasema ya kwamba jambo la kwanza, anasema wala tudkhilanna fi mashwaratika bakhilan, usimuingize katika ushauri wako mtu bakhili, kwa sababu akili yake, ubakhili wake unaathiri katika maoni yake. Alafu pia anasema wala jabanan, na wala usimtake huyu ambaye ni muoga, wala harisan, na pia usimchukue mtu ambaye ni haris, yani mwenye tamaa. Kwa nini? Kwa sababu itazuia nini? Hasa tukirudi kwenye nini, uhakika wa mambo ni kwamba huyo ambaye anaitwa bakhili, yeye kinyume chake ni ukarimu. Yani mtu ambaye ni bakhili atakuwa akikuambia, kwa sababu akili yake ni kwamba ukarimu ni kitu kibaya, ubakhili ndicho kitu kizuri. Kwa hivyo yeye atakuwa akikuonyesha vipi utafanya ubakhili. Usitoe pesa katika jambo fulani, usimfanyie fulani, usimsaidie mtu fulani. Hii kwa sababu yeye ni bakhili, ugumu ule atakuwa na nini. Alafu na huyu mwingine ambaye ni muoga, jaban, huyu kwa sababu ya kwamba ushujaa hana, atakuwa nakikupatia njia ya kurudi nyuma. Maoni yake yote atakuwa ni vipi kujiweka salama, kujisalimisha kutokana na hatari. Kwa hivyo atakuwa hana ushujaa wa kwamba kuingilia mambo na kuyatatua ipasavyo, na kwa hivyo utapoteza mambo mengi kwa sababu ya kuwa huyu anakuelekeza katika nini, uoga wala si ushujaa. Na mtu ambaye ni tamaa, yeye pia vile vile atakuwa anakuzuia kuwa na utoshelevu, yani kutosheka na kile ulichonacho. Atataka kukuonyesha vipi tufikie hiki, tufikie kile, hata kama hakiwezekani kufikiwa, atakulazimisha na kutolea maoni ya vipi kufikia jambo ambalo halifai. Na pia atakukatisha tamaa na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Tawakkul, at-tawakkul Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu, mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mtosheleza. Yeye atakutenganisha na jambo hilo kwa sababu ya tamaa na kutotosheka hilo. Tukirudi kwenye mazungumzo haya ya imam, anasema ya kwamba wala tudkhilanna fi mashwaratika bakhilan, usimuingize bakhili kwenye mazungumzo, katika ushauri wako. Ya'dilu bika anil fadli, yani atakupindisha na kukutoa katika fadhila, katika wema, katika ukarimu, katika mambo ya kheri. Wayaiduka bil faqr, na atakufanya ni yaidukumul faqr, na atakuahidi, atakuonyesha ufukara, umaskini. Ukifanya hivi pesa zitakukosa, utakuwa maskini. Wala jabanan. Na hii ya ufakiri tunapata ya kwamba jambo hili hadithi inasema kuhusu ambaye ni bakhili, anasema Mtume ni anasema fa innal bakhili wal jubna wal haris gharaizun shatta yajma'uha su'u dhann. Haya ni maneno ambayo atakuja tuyasema, lakini katika ubakhili ndio anasema ya kwamba ash-shaytanu, kama aya ya Qur'ani inasema ash-shaytanu ya'idukumul faqr, sheitani anawaahidi ufakiri, ufukara, anawaambia kwamba ukifanya jambo hii fulani utakuwa maskini. Wayamurukum bilfahsha, na anawaamrisha kufanya maovu. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla, Mwenyezi Mungu lakini yeye anawaahidi kufanya nini? Kuwasamehe na fadhila, fadhila zinatoka kwake. Na ama kuhusiana na hofu, mtu kutokuwa mtu ambaye ni coward, usichukue mtu ambaye ni coward, muoga, kwa sababu nini? Atakuletea nini? Atakutia uoga pia vile vile, na atakuwa nini, kama vile maneno yaliyosema hapo. Wala Mtume Mwenyezi Mungu anasema wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Mwenyezi Mungu anatupa moyo, yasema wala tahinu, msikuwe dhaifu, wala tahzanu, wala msihuzunike kuona ya kwamba nyinyi hamtakuwa, wa antum a'launa, hali ya kuwa nyinyi ndio mko juu katika Uislamu. Waislamu, alislamu ya'lu wala yu'la alayhi, Uislamu ndio uko juu na hakuna ambacho kinakuwa juu ya Uislamu. Muislamu kiongozi pia anatakana kuwa ana ushujaa, anajua ya kwamba sisi ndio tuko mbele, sisi ndio tunatangulia, na kwa hivyo tusiwe na hofu, tusidhoofike. In kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini. Na ingine pia kuhusiana na mtu ambaye watatu ambaye tumeona yeye katika mazungumzo, yeye ni mwenye tamaa, yeye anaona huyu mshauri wake haufai, na ni kinyume cha hii aya Qur'ani inasema wa anfiqu khairan li anfusikum, toeni, msikae na tamaa na kutaka kukusanya tu, toeni khairan li anfusikum, ni kheri kwenu kwa nafsi zenu. Waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun, na mtu ambaye amezuiwa nafsi yake, amehifadhiwa kutokana na ubakhili wa nafsi yake, hao ndio walio faulu. Kwa hivyo huyu hafai, mtu mwoga hafai kushauriwa. Hii ni kasoro ambayo ipo. Tunaambiwa na Imam Ali alayhi salam anasema man shawara nuha wal albab faza bin nujhi wasawab, yani mwenye kushauriana, kuomba ushauri kwa kina nani? Kwa watu wenye akili, wenye na watu werevu, atafuzu kwa kupata mafanikio na kupata haki, njia usawa kabisa, atakuwa hajapotea. Sasa hayo ni mambo ambayo tunaelezwa. Hii ni sehemu ya 7 ambayo tulikuwa tukizungumzia, tumeimalizia. Kuna sehemu nyingine ya 8 ambayo ni pia ni katika sehemu ambazo ni muhimu na tutajaribu kuizungumzia kwa ufupi sana kwa vile muda hauturuhusu kuendelea zaidi ya hapo. Hii sehemu nikielezea tu kidogo vile sehemu hii inaanza, inasema inna sharra wuzaraika man kana lil ashrari qablaka waziran wa man sharakahum fil ithmi fala yakunanna laka bitanatan fa innahu a'wanu al-athama wa ikhwanu adh-dhalama wa anta wajidun khairul khalaf. Hapa inazungumzia kuhusu nukta nyingine muhimu ya kwamba hii sasa ni njia ya kuchagua mawaziri. Waziri au watu ambao ni wasaidizi. Hapa haihusiani tu na waziri tu. Wewe kama kiongozi ambaye unapatiwa nafasi ya kuchagua watu wengine chini yako wachukue nafasi kama manaibu wako katika sekta tofauti tofauti, hawa wanatakikana wawe vipi? Usiwachague watu wa aina hii. Na sisi hii pia inatufundisha katika kuchagua, hata sisi ambao tunataka kupiga kura tuangalie njia ya kuchagua mtu, unamchagua mtu aina gani ambaye anafaa kuchukua uongozi. Hapa imama anazungumzia vizuri mambo kadhaa, hata ingawa hatutaweza kuyamaliza yote. Anazungumzia jambo la kwanza ambalo anazungumzia ni kwamba sisi anapochaguliwa, unapotaka kumchagua waziri au tuseme sisi tunapotaka kuchagua viongozi, ni kwamba usichague mtu ambaye alikuwa ni msaidizi ya watu ambao ni wadhalimu, watu ambao ni waovu waliokuwa katika tawala zilizokuwa nyuma. Mtu ambaye katika tawala zilizokuwa nyuma alikuwa ni msaidizi wa waovu, ni msaidizi wa madhalimu, huyo afai. Kwa nini? Kwa sababu kawaida ugonjwa unabaki. Mtu ambaye amewahi kufanya ovu, kurudia ovu kwake si vigumu. Mtu ambaye alizoea kufanya ovu, huyu ni mbaya zaidi, kwa sababu yeye kuacha ovu ni vigumu. Hata kama alitoka katika ovu lile, kurudi kuna uwezekano awe atakuwa anaweza kurudi katika mambo haya. Huyu asiwe katika watu ambao, kama ni kiongozi, usimfanye kuwa ni msiri wako, usimfanye huyu kuwa ni wandani wako, itakuwa unajifanyia nini? Hatari. Kwa sababu kawaida mtu anapoanza kufanya mambo ili akuja ingie katika daraja ya kuwa ni uzoefu, kawaida mtu akifanya kitu kulingana na wajuzi wa ilmu ya akhlaq na irfan na elimu kama hizi, wanasema kwamba ukifanya kitendo unapatwa na hal, nafsi yako inapitia mahali inakuwa hali, yani kwamba hicho kitu kimeingia kwenye nafsi yako, unapatwa na hali fulani, lakini kesho ukitoka hapo labda unaweza kukisahau na kikatoka, lakini ukiendelea kesho urudie kitu hicho, inaendelea mpaka inafika mahali inakuwa ni ada, uzoefu, ni mazoea. Na ukisonga zaidi unafika inakuwa ni malaka. Malaka yani ni sifa ya nafsi, yani tena haitengani. Na ndio sababu utakuta hata mtu akikufa leo akiamka hicho kitu bado anakifanya, hawezi kukisahau, si mtu mwingine, ni katika nafsi yake. Sasa hawa kwa sababu walikuwa ni wasaidizi wa waovu na wenye kufanya dhulma, hizi sifa zimeingia kwenye nafsi zao na hawezi kutokana na kuacha. Kwa hivyo unapoangalia, angalia background ya huyu mtu kabla ya kumchagua na kumpatia jukumu hili, kwa sababu hawa ni watu ambao ni walikuwa wamekunywa, wamezoea maovu, yameingia kwenye damu zao na hawawezi kutengana. Ni kama mvutaji wa sigara, amevuta, amevuta, imeingia, kuacha inakuwa ni vigumu, na akiacha inawezekana pia akiletewa harufu akipata nini, kuna uwezekano arudi kwenye sigara, si ajabu. Na Imam pia anaendelea kusema kwamba lakini uwachukue watu hawa, anta wajidun minhum khairal khalaf, yani wewe ikiwa una uwezo wa kupata watu wazuri basi jiepushe na hawa. Walahum mithla araihim wa anfadhihim wa nafadhihim, yani una watu wengine ambao unaweza kupata ambao pia wana maoni mazuri kama hawa waovu, na pia wana nini, wana athari katika jamii, yani wana uhusiano na watu pia vizuri kwenye jamii. Si lazima ufuate hawa kwa sababu wakizungumza watu wanawafuata wanasikiza. La, mtu ambaye ni mzuri pia ana watu pia wanamsikiliza. Laisa alaihim mithla asarihim, lakini hawa tofauti ni kwamba hawana madhambi kama wale, na wa auzarahum, na mizigo hawajabeba kama wale, na atharihum, na athari mimman lahum mimman lam yuawin dhaliman, miongoni mwa watu hao ndio wachague.
Wale ambao hawajawahi kudhulumu, kushirikiana mwenye kudhulumu, hawajamsaidia katika kudhulumu hata kidogo. Wa athiman ala ithmihi, hawajamsaidia mtu ambaye ni dhalimu au mwenye madhambi katika madhambi yake. Hawa ndio wanafaa kuchaguliwa, hawa ndio unafaa kuwaweka kupata kutumia na kuwa viongozi. Kwa hivyo lazima uangalie maisha yao ya nyuma yalikuwa vipi, wameishi vipi. Sasa hapa tunaambiwa pia hawa ndio wanakuwa, ukiwachagua hawa kawaida watakuwa na sifa nzuri. Ulaika alaika akhaful mauna. Miongoni mwa faida za watu kama hawa ni kwamba wao manini, uzito wa gharama yao ni kidogo, kwa sababu hawa si watu wa maovu, hawahitaji kudanganya, hawataki kuoza, kufanya dhulma. Hawa gharama yao ni kidogo. Wa ahsanu laka mauna, na hawa ni wazuri zaidi katika kusaidia, watakusaidia zaidi. Wa ahna alaika atfan, na hawa watakuwa ni wenye kukupenda zaidi, wana huruma zaidi, wana hisia kwako zaidi kuliko hawa wengine ambao walikuwa wamewapenda waovu wao wenzao kule viongozi wa zamani. Wa aqallu lighairika ulfan, na hawa ambao wako ambao ni wazuri, wachagua, unawachagua ambao hawakufanya maovu, ni wachache katika nini, hawajazoeana na hawapendani na watu wengine isipokuwa wewe, wao watakuwa na kutanguliza. Fattakhidh ulaika khasatan likhalawatika, basi wachukue hao hasa, wao ndio watu wako katika faragha na siri. Hao ndio unakuwa nao katika siri zako na faragha zako, ndio mnashauriana nao. Alafu pia wa hafalatika, na miduara ya faragha pia vile vile wao ndio watakuwa wanakufaa. Hao ndio wanao faa kuchaguliwa viongozi. Kwa ufupi sana, ambapo tumeelezea kwa maelezo machache hapa. Mazungumzo bado yako marefu, lakini wakati hauturuhusu tena. Vikao vyetu 20 vimekwisha, ambavyo tulikuwa tumepewa kama siku hizi za mwezi mtukufu wa Ramadhani, na inshallah kuna mzungumzaji mwingine atakuja na ataendelea na maudhui nyingine ambayo itakuwa inawafaidi pia watu kwa ujumla. Inshallah naomba tuwe tumefaidika na vikao hiki hivi, na mtuie radhi mahala ambapo labda kumekuwa na upungufu. Inshallah labda katika siku za usoni Mwenyezi Mungu akitupatia tena fursa nyingine, tunaweza kuzungumza na kumalizia risala hii tukufu ya Imam Ali kwa nini Malik Ashtar. Insha Allah Mwenyezi Mungu awahifadhi na awatakabalie ibada zenu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.